Bana, mimi kuna story moja nimepata Miss Betty. Utanisaidia vizuri sana. Kuna mtu ameniambia ulishawahi kupata ofa ya kwenda kusoma huduma za ndege. Ukakataa. Ukakataa ukasema wewe utabaki kwenye mabasi na utafanya kazi kwa Tilisho leo mpaka kesho. Confidence ya kukataa hiyo kazi, unafahamu experience ya ndege, unajua kufanya kazi kule unakutana na tofauti tofauti, it's more class kuliko usafiri wa chini. Uthubutu wa kukataa kwanza ulitoka wapi?
Amna, sio kwamba kukataa, lakini ni
Hello Tanzania, habari gani popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikukaribishe sana kupitia Kitenge TV. Kuna moja exclusive interview nimekuletea leo, kile ambacho unatamani kufahamu. Tumehama kidogo kutoka kwenye football, kile ambacho tunakuwasilishia kila siku. Leo nazungumza na moja wa wanadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye huduma ya mabasi. Hivi ni konda actually. Sawa. Basi hosters wanaitwa hivyo. Anaitwa Eliza. Atajitambulisha mwenyewe majina yake full, nicknames kwenye kile ambacho anaweza kutueleza. Ushawahi kumuona? Kama hujawahi kumuona basi hapa kupitia Kitenge TV utaona vizuri na kufahamu kazi yake, lakini kuna vingi unaweza kuvijenga. Anapatikana kwenye Tilisho Safaris. Karibu sana. Kuna vingi vya kuvijenga na kuyaweka sawa. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Sotman. You're welcome. Mambo Eliza?
poa, salama.
Nzima. Hongera.
Asante sana.
Mbona hujaniuliza hongera nini?
Inawezekana labda hongera kwa sababu nimetoka kwenye VIP business class nikahamia kwenye Elite class.
Kabisa. Hongera sana, kazi yako ni nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii Watanzania wanaona. Mimi pia ni mfuatiliaji mzuri, ni mdau mzuri wa Tilisho Safari. Hongera sana.
Asante sana, shukrani.
Elite Class zimeingia leo, zitaanza safari kuelekea Arusha, Moshi, Rombo kama niko sahihi. Nini ambacho unaweza kumwambia Mtanzania ambaye yuko nyumbani anatamani kufanya safari kupitia Elite Class?
Ningependa tu kumshauri au kuweza kumwambia kuna mabasi yametoka mengine ambayo ni mazuri, ni more than VIP. Tunamkaribisha sana aweze kusafiri. Sasa hivi mabasi yameboreshwa zaidi. Ni hatupo tena kwenye VIP, tupo kwenye Elite class. Vitu ni vya kisasa sasa hivi, kwa hiyo haturudi nyuma, tunaenda mbele.
Haswa. Kabisa.
Kwa hiyo namkaribisha sana aweze kusafiri na basi hii, hataweza kujutia, atafurahia safari yake kabisa.
100% for sure. Hebu nikumbushe majina kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Masawe. Wengi wamependa kunifahamu kama Miss Betty.
Miss Betty. Hilo nilikuwa nataka, hilo nilikuwa nimesahau. Miss Betty. Bana, mimi kuna story moja nimepata Miss Betty. Utanisaidia vizuri sana. Kuna mtu ameniambia ulishawahi kupata ofa ya kwenda kusoma huduma za ndege. Ukakataa. Ukakataa ukasema wewe utabaki kwenye mabasi na utafanya kazi kwa Tilisho leo mpaka kesho. Confidence ya kukataa hiyo kazi, unafahamu experience ya ndege, unajua kufanya kazi kule unakutana na tofauti tofauti, it's more class kuliko usafiri wa chini. Uthubutu wa kukataa kwanza ulitoka wapi?
Amna, sio kwamba kukataa, lakini ni unafanya kile kitu ambacho moyo unapenda.
Okay.
Kwa hiyo ukiona kama moyo unafurahi sehemu fulani, unaenjoy sehemu fulani, unakidhi mahitaji yako kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sio lazima kwenda,
Sio lazima.
si lazima, yani unafuata moyo kitu gani unapenda. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kuingia katika kazi za mabasi, nilikuwa nafurahia na enjoy moyo, yani moyo unakuwa una amani. Kazi ni nzuri, inakidhi mahitaji yangu madogo madogo. Kwa hiyo na enjoy na pia napenda sana.
Okay. Sawa. Ulikataa kwenda kwenye ndege. Sasa hivi kinachoendelea kutokea huko kwenye huduma za mabasi unakifurahia?
Yeah, yani naifurahia kiukweli. Yani kwenye basi una enjoy, unakuwa unaona mambo mbalimbali barabarani.
Angani huoni?
Sasa angani kule uone, unaona tu mawingu. Alafu sasa inakuwa na kile kitu, umeona sasa kiti chetu pale mbele unapokaa, ukikaa unaona mbele. Sasa kule angani ukikaa captain sehemu yake yule, unakuwa unaangalia abiria.
Wewe kazi yako kuona abiria tu.
Ila sasa kwenye mabasi unakuwa una enjoy, unapiga story na kapteni wako dereva hapo, mnaongea 1 2 3, huku mnaendelea kuenjoy safari.
Okay.
Yeah.
Hiyo kwangu imekuwa mpya hiyo.
So mpya, yani ni kitu ambacho nakueleza ni reality. Ndio maana nikakupa mfano. Ukiwa kwenye ndege huwezi kumuona captain anachofanya. Hata kitu kikitokea wewe huwezi jua. Kwa hiyo unakuwa unakaa pale tu unaangaliana na abiria. Ila hapa mbele unakuwa tayari attention na dereva wako, hata kitu kikitokea anakwambia kacheki abiria, waambie wamefunga mkanda, kwa hiyo inakuwa iko vizuri sana.
Kabisa. Sawa. Kwa mtu ambaye anatamani kukufahamu ama anatamani siku moja akisafiri awe na wewe kwenye basi moja, unapatikana Tilisho basi gani gani gani?
Mimi napatikana katika basi la A-Light Class yenye namba usajili T285 EGU. Akipanda na mimi, I say hamtojutia.
Hata enjoy.
Yaani utapata vitu burudani, huwezi jutia.
Kwa hata mimi kesho nifanye maamuzi twende Arusha Zuberi. Twende Arusha tukae na Miss Betty tutapata burudani.
Hutojutia, utapata vitu baridi, utapata yani kwanza ukiwa umekaa unaangalia burudani Azam TV, yani una enjoy, yani sio ile mambo ya kuteseka, gari na AC, yani kwa hutosikia joto joto, yani kwako unakuwa very comfortable. Na unaona siti zetu sasa.
Of course.
Ndio maana ikawa, na maana nikakwambia ni more than VIP, yani ni mambo ya digitali, haturudi tena nyuma, tunaenda mbele.
Sawa. Mimi nataka kuna jambo moja unionyeshe and be very comfortable kwenye hili. Pale chini umefanya lakini mimi binafsi nimeona kama sio umebabaisha. Kama vile kabobish mimi sijapenda.
Okay.
Bado sijamuona Miss Betty ambaye namuona kwenye social media. Kwa sababu najua kazi yako. Fanya hivi. Shika microphone.
Yeah.
Hii ndo microphone inayotumika kwenye basi.
Ndio.
Tunaelekea Arusha. Mimi nimekaa siti ya mbele na kusikiliza.
Unanisikiliza. Kwa hiyo nataka nitangaze kipande kipi?
Ndo tunaanza safari.
Unajua nikihitaji kukuambia kitu nitangaze lazima.
Au hotelini kwenye chakula.
Ah, okay, hotelini.
Kwenye chakula mchana.
Haya. Mabibi na mabwana, habarini za mchana. Pia poleni sana kwa uchovu wa safari. Ikiwa kwa sasa tupo katika mkoa wa Tanga, katika wilaya ya Korogwe, mtaa wa Kiloza. Karibuni sana katika mkoa huu wa Tanga. Na hivi punde tunaenda kuingia hotelini Korogwe Rockville Restaurant kwa ajili ya mahitaji ya kijamii, kifungua kinywa na pamoja na chakula cha mchana. Na namo tunatumia muda wa dakika 30 tu na kuweza kuendelea na safari yetu. Na ndani ya muda huu wa dakika 30, wapendwa wetu, hatutoweza kuruhusu abiria kuweza kuingia na chakula ndani ya basi, maana ndani ya muda wa dakika 30 ni unaweza ukamaliza mahitaji yako yote nje ya basi na kisha wahi kurudi ndani ya basi na kuweza kuendelea na safari yetu. Hivyo basi, wapendwa abiria wetu, tunakuomba zingatia muda, muda ni dakika 30. Na vile vile ningependa kuwakumbusha jambo muhimu, kuweza kukariri namba basi uliopanda kwa siku ya leo ili kuepuka kuweza kuchanganya mabasi, maana mabasi ni mengi sana hotelini. Namba ya basi letu ni T285 EGU. Karibuni sana, karibuni Rockville Restaurant.
Sasa nimekuona. Sasa nimekuona.
I say, okay.
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Sauti mujarab, muonekano wako mzuri, wewe mrembo.
Asante sana. Pia najivunia mama na baba, wao ndo wamenitoa mimi bwana.
Alafu unajivunia. Wako wapi sasa?
Kwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, babangu mimi yupo, lakini mama yangu tayari ashatangulia mbele za haki, lakini namwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, bado mwanae napambana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lazima alipe peponi. Kabisa. Na niko unapambana.
Asante.
Kama Zuchu au sio kama Zuchu?
Kama Zuchu, more than Zuchu.
Kama Zuchu. Sawa. Hongera sana kwa ambaye anakutazama pale sasa hivi kupitia Kitenge TV. Kwa namna yote tu anataka kujua tumeolewa?
Kwa kweli mi bado sijaolewa.
Bado. Fursa hii jamani. Maana Miss Betty bado hajaolewa, hata mimi sijaoa bado.
Subiri subiri kidogo, sawa, kama hujaoa ila subiri subiri kidogo, afu then come.
Na ndio muda huu.
Sawa, karibuni, nawakaribisha.
Sasa unatukaribisha au unanikaribisha?
Nawakaribisha au nakukaribisha.
Sawa. Bwana, huyo ni Miss Betty kutoka Tilisho Safaris Elite Class zimeingia mpya safari ya Arusha, Moshi, kutokea Dar es Salaam, Rombo pia wanafika. Huduma bora za kisasa, basi ni kali, huduma ziko 100% for sure, yani una enjoy kweli kweli. Madereva wenye uhakika na viwango vya juu. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sotman, mimi sina la ziada. Asante na.